Wa Angola ambao unaitwa Luanda. Kwa hivyo Petro de Luanda wanatusikia mji mkuu wa Angola ulipo, wapinzani wa Simba Sports Club katika mashindano haya ya CAF Champions League. Tuendelee kuwasubiria kama watatoka, maana bado protocol ni nyingi kama ambavyo unafahamu airport jinsi kulivyo. Yes, unaendelea kuona ni ndio wanatoka wakiwa na mizigo yao wachezaji wa Petro de Luanda wakiwa wameambatana viongozi, wachezaji wote wapo kama ambavyo unaweza ukawa unashuhudia. Hao ni wachezaji wa Petro de Luanda kama unaweza ukaona wakiwa wanatoka hivi sasa kutokea Angola, wameshuka wachezaji wa Petro ambavyo unaweza kuwaona wakati huu wakitokea nchini kwao Angola. Endelea kufuatilia, wanakuja mdogo mdogo wachezaji wa Petro de Luanda si Kambarage Nyerere. Muda huu wachezaji wa Petro de Luanda ambao ni wapinzani wakubwa wa Simba Sports Club wamewasili hivi sasa. Kubwa lilowaleta ni mchezo wao dhidi ya Simba wa CAF Champions League ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ni nje ambapo tunawasubiria kama ambavyo nawaona kwa mbali wakiwa bado hawajatoka nje wachezaji hao wa Petro de Luanda. Endelea kuzifuatilia ripoti hizi kutoka hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukiwa tunawasubiria wababe hao wa Simba Sports Club kama watakuja kufua dafu ni kitu wa Angola ambao unaitwa Luanda. Kwa hivyo Petro de Luanda wanatusikia mji mkuu wa Angola ulipo, wapinzani wa Simba Sports Club katika mashindano haya ya CAF Champions League. Tuendelee kuwasubiria kama watatoka, maana bado protocol ni nyingi kama ambavyo unafahamu airport jinsi kulivyo. Yes, unaendelea kuona ni ndio wanatoka wakiwa na mizigo yao wachezaji wa Petro de Luanda wakiwa wameambatana viongozi, wachezaji wote wapo kama ambavyo unaweza ukawa unashuhudia. Hao ni wachezaji wa Petro de Luanda kama unaweza ukaona wakiwa wanatoka hivi sasa kutokea Angola, wameshuka wachezaji wa Petro ambavyo unaweza kuwaona wakati huu wakitokea nchini kwao Angola. Endelea kufuatilia, wanakuja mdogo mdogo wachezaji wa Petro de Luanda ama wapinzani wa Simba ambao wanakwenda kumenyana dhidi yao ndio hao kama ambavyo unaona. Hey bro. Yes, lakini wako wengine huku tukiwa tunajaribu kuzungumza nao mawili matatu jinsi ambavyo wanaweza wakazungumza kama ambavyo unawaona. Bro, sorry for the journey.
No.
Anything? Can you speak just a little bit?
No.
How do you see the atmosphere of Dar es Salaam?
Tomorrow we have a press conference, okay?
Okay.
Now they are tired.
Okay.
But we can talk issue as the media officer.
About what?
Eh? About the preparation.
No. I just gave all the information that you need. You must talk with media officer from the club. You must talk with media officer from CAF and even from the Simba.
Oh, my brother.
We just gave everything, but they are tired now.
Yes bana, kama ambavyo unaona hao ni wachezaji wa Petro de Luanda.
Good evening. Good evening.
Cha Petro Atletico de Luanda ndio kinaondoka katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere.
You find Tanzania so far?
Tanzania is my second time. Tanzania, I think we have the same weather. There is no problem here. Yeah.
How was the preparation so far going to play against Simba?
We prepare good. We have more than 14 days to prepare our team.
Because we have the FIFA date, and now we are ready to play, and we are here just to win the match, because we need to start with the 3 points, because 3 points is very important for us.
Two times semi-final in CAF competition, and you're going to play against Simba, who was the finalist last year in this competition. Do you see Simba the threat to you?
Normally when we play with big teams, we know that we will find a lot of difficulties, but after match start, everything is possible. We know that Simba is a strong team, like us also. But we are here not to do tourism. We are here to fight and to do everything to win the match and to get 3 points. The most important now, because this is a group stage, and the most important are the points. But we know that it will be not easy because Simba now is a strong team. You know how they are doing now. But okay, we can wait. We have 90 minutes on Monday, on Sunday.
Sure.
On Sunday.
We have seen that you have a good relationship with Yanga, and a good example when they came to play in Rwanda, I mean in Angola, you're going to meet with President of Young Africans. How about Simba Sports Club?
Mr. Efi is our president, ACA president.
Yeah, sure.
African Club Association. And when he was in Rwanda, actually, I was there because as a president of a chamber of ACA, normally it's necessary to have some conversation about the association. Just it. Yeah, not more.
But you have a good relationship with Simba Sports Club leaders also.
No, not yet. I think I met sometime, I think it was in CAF Assembly. I met, I think the lady was a chairman. I don't know if she stay as chairman.
Oh, Barbara Gonzalez, CEO, the former CEO.
Oh, yeah. Oh, CEO, yeah.
Sure, the former CEO.
Oh, the former CEO, yeah. I met her.
Sure.
I think it was Ethiopia, like that. I don't remember when. Yeah, but now I don't know who is the president now. Yeah, but we as a club, maybe it's on Sunday, we will meet.
Okay. Yeah, sure.
We will meet the chairman. I'd like to meet the chairman. Why not? Yeah. Okay.
Good luck, President.
Thank you very much. Thank you very much. Okay.